Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani, imani baba tutashinda. Kwa imani baba, mama, ndugu, dada, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani baba tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani kweli, kwa imani, tutashinda. Kwa imani baba, ndugu, dada yangu, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani mjomba, kwa imani baba tutashinda. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda.
Kwa niaba ya wamama pia wale wengine ambao wamefanya kazi kubwa sana siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa wageni wetu kutoka sehemu za Kakamega, Bomet, Vijiweni na all over Mombasa. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe kama mama wa kanisa hii, mujisikie mko huru na tusherekee siku ya leo. Ni siku ya kijana wetu na msichana wetu. Kwa hivyo karibuni sana na kila mtu ajisikie huru.
Asante, mpigieni makofi naye. Na mwisho kabisa ningependa kumuita mchungaji wa hili kanisa. Mchungaji wa hili kanisa. Ni kuna sababu ya kumuita. Si kumuita tu sababu nimechanganyikiwa. Hili kanisa nimelihudumu miaka 4, miezi 2 na siku 4. Na nikaondoka, nikaenda Voi. Shughuli zote za Katana nilianza na huyu mchungaji hakuwa. Na wakati niliondoka alipata ile mipango inaendelea, na nikampisha na akashikilia. Na kwa sababu mipango iliyokuwa ilikuwa, tulifanya ushauriano nikiwa hata kwa mbali, mpaka tukaja kuwafikiana mpaka siku hii ya leo nimefika kwa ajili ya hiyo ndoa, na Bwana atatubariki. Mchungaji, kwa niaba ya hili kanisa niliyokuwa, maana huku nipata siku kupata, unajua, ningeomba basi usalimiane rasmi, nikiwa mbele za madhabahu haya nimeyatumika na umenikaribisha tena. Salimia hili kanisa kwa niaba ya hayo tu.
Oh, thank you very much. Watu wa Mungu hamjambo? Mna furaha siku ya leo? Na mimi tuna furaha kubwa sana. Naomba tutumike mbele za Mungu, maana neno la Mungu linasema nanyi mtamtumikia Bwana, naye atakibarikia chakula chenu na atabarikia maji yenu na ataondoa ugonjwa ndani yenu. Hiyo ni kitabu cha Exodus chapter 23 verse 25. Tukatumike mbele za Bwana.
Wageni wetu wa kutoka mbali, mkianza kwenda nawatakia kila la heri na karibuni sana, tunawapenda wageni so much. Sema amen.
Amen. Asante. Nilikuwa nataka asalimiane pia nikiwa nami nimsikie, maana sikumwacha. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa maana muda tutakaochukua ni muda kidogo sana. Kwa hivyo usione kama utachoka. Na kabla ya yote, wacha nijipeane kwa Mungu, nipeane kanisa kwa Mungu na maharusi kwa Mungu. Tuanze pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa Bwana, maana wewe ndiye Bwana, unaweza kila jambo. Hili jambo Bwana tulilianza mahali hapa na maombi, na siku hii ya leo tulikuwa tumeiombea mpaka tumeifikia, na Bwana umefika wakati ambao lolote tumekuwa tukiliomba tunaelekea kuliona kilele mwake. Yesu, ninaomba neema yako na kibali chako ukaniongoze kwa ajili ya harusi hii, nikikataa nguvu zote za giza, nikikataa kila uwepo wa mapepo, kila nguvu zote ambazo Bwana utawala kanisani, mahali kuna mkusanyiko wa watu wako, tunaachilia Roho Mtakatifu, moto wa kuchoma, akachome nguvu zote za giza. Bwana, nuru ikatawale mahali hapa mwanzo hadi mwisho. Yesu, tutalishukuru na tutakuabudu kwa jina safi la Yesu tumeomba, amen. Ningependa kwenda haraka sana kwa maana naanza sasa. Kwa hivyo sio ile haraka haraka. Huko kuko chonjo, huko kuko chonjo, mko tayari? Ngoja sasa uone tangazo. Wapendwa, tumekusanyika hapa leo machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni hatua ya kuheshimika iliyoanzishwa siku kuu baina ya Yesu Kristo na kanisa lake kama ilivyoainishwa naye. Kwa hivyo sio jambo la kukimbilia, bali kwa heshima ya Mungu hawa wawili wanaunganishwa. Kama kunaye mtu yeyote, mume au mke, anayeweza kuonyesha sababu ya kukubaliwa kwamba hawa wawili wasiunganishwe pamoja, na aseme sasa au wanyamaze milele. Praise the Lord. Kama huenda uko msichana hapa na ulikuwa na matatizo na shughuli na Katana na amekukatalia kwa njia, hatutaki kujua sababu gani, hata huenda unafanana na kukataliwa. Na kama kunaye kijana hapa labda naye kutoka Kakamega alikuwa yufuatana na Judith, labda nawe amekukatalia kwa njia, haijalishi, unaweza kuwa unafanana na kukataliwa na anachagua mwingine, maana chaguo ni la mwenyewe. Inua mkono saa hii kabla sijaanza, useme nimezaa mtoto mmoja na Katana tukijificha, na leo namfichua. Angalieni hii sura inafanana na Taliban, ni yangu, ni yake. Mara ya kwanza haraka sana, nawe tukuone pia, maana hatukujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye mmoja mara ya kwanza, hakuna mwenye anayesumbua Katana, hakuna mwenye anaye, sitaki kuharakisha ndio usiseme eti nimeharakisha kwa sababu kuna vitu nilikuwa nimejua. Sijui. Mara ya pili kunaye mmoja. Haya, mara ya tatu, na kama yupo anyamaze sasa na milele. Wapi shangwe na nderemo? Na nilikuwa tayari sana, ukiinua mkono ndio ujue vile mambo yanafanya. Usinione tu kufunganisha ndoa, huwa nimejiami kutosha. Ukileta kisirani na mapepo nikuonyeshe ndawa yake, maana iko ndawa. Wewe unakaa unangojea mtu anaharibu gharama kubwa sana, na watu wanatoka mbali, unakuja kusumbua kanisani. Hilo pepo linahitaji nyundo kung'oa, na ungeona nyundo leo. Haleluya! Kwa hivyo pigeni Yesu makofi, ndoa ipo. Katana wacha wasiwasi, ndoa iko, hakuna wamenyamaza. Na hapo wezi apili. BBI imekataliwa hata wakiapili. Sasa hii hakuna tena apili. Ninauliza maswali. Ninaomba wazazi wanaopeana, wazazi wa kupeana mwanamke wasimame. Wazazi wa kupeana Msichana wasimame. Wapigieni makofi. Wapigieni makofi jameni. Ukiwaangalia ni kweli wanakuja kupeana. Amen. They seem to be so ready. Wako tayari. Ninaomba wazazi wa kijana wasimame. Tuwaone pia nao wako chonjo. Haya, wapigieni makofi jameni. Haya. Naomba msimamishe msichana wetu. Maana nyinyi ndio mnaongea hapo. Msimamisheni tu. Msimamisheni tu. Kocha Japan Golden. Hallelujah. Asante sana. Wazee, mzee Katana, mwalimu, wewe ni mwalimu eh? Usiwe na wasiwasi. Naona tu roho moyo ni kama inadunda dunda, usiwe na wasiwasi. Inua kijana. Inua hata kama amekuwa mzito zaidi sahihi. Nyanyua kwa nguvu. Usimamishe na ushike mkono kila pande. Nyinyi shikeni mkono kila upande upande. Basi hao ndio wanaenda kumpeana. Hatupotezi muda. Ninaomba kijana, wazazi msogeze kijana hatua moja hapa mbele kidogo. Songa tena. Songa tena. Pole pole, wacheni kuharakisha, kamera zitachukua ni kama mmepotea. Hapo. Basi ngojeni tuone upande huu mwingine. Baba, wazazi wa msichana, nanyi ninaomba msongeshe karibu pole pole, maridadi sana. Hapo hapo, pole pole hapo. So ongezeni hatua, ongezeni hatua. Haya. Wewe mama hakikisha unalenga yule. Hata kwa hiyo tiles ya umlengi, panda ya juu na kuona nafanya hesabu. Lenga hii huyu mzee kwa hizi tiles. Mkue laini moja. Hapo. Haya basi. Hao ndio sasa wazazi wa kijana na kijana. Wazazi wa msichana na wazazi na msichana wao. Na sasa hivi wanaenda kumpea msichana kwa mwenyewe Katana. Ninaomba msonge hatua nyingine kidogo. Songa hatua nyingine kidogo. Hapo hapo. Basi nani sasa wazazi wa msichana mtasonga, alafu mshike mkono wake wa kuume. Mshikeni mkono wa msichana. Msichana. Baba achilia, mwachilie, shika huo mkono. Shika huo, shika vizuri hapo nyuma kidogo. Msishike huko mbele. Mama shika kwa nguvu, acha kushika ni kama ni frying pan. Huo ni mkono. Na nyinyi ninaomba mshike mkono wa kijana wenu wa kiume. Shikeni hapa nyuma, Shika ni kitu unachopeana. Hapo pako serious, maana watu wa kamera wanapenda hivyo, hao watu wa Citizen na KTN wanapenda sana hivyo. Basi mtasongesha mkono pole pole, na nyinyi mtanyorosha vidole huko na wewe nyorosha vidole. Kama unapokea, sio mkono ambao ni wa kuchukua. Haya, songesheni pole pole, muunganishe hapo na mshikilie tu akishikana mikono. Na Katana ushike kwa nguvu, sitaki ukitetemeka. Unatetemekea nani hapa sasa hivi? Shika kabisa. Shika kabisa. Unaona hapo? Shikilia tu kabisa hapo. Wapi Mike, naomba Mike hapa karibu sana. Basi shikilieni tu hapo. Mnaposhikilia hapo umesanitize haraka. Haya basi, ningeomba achilieni tu hiyo mikono. Achilieni mpumzike. Katana, songa mbele hatua kidogo, usikuwe ni kama unajisukuma kwenda kwa mbali. Asante hapo. Ningeomba baba msichana useme jambo kwa ajili ya msichana wako. Sasa hivi ukiwa umesimama hapo, sema tu jambo. Mwambie Mungu jambo, maana sasa hivi umefanya jambo hujawahi fanya duniani hii.
Mimi kwa Mungu nitasema tu ni shukurani mtoto kutoka kwa boma kwa njia hii. Ile kitu nitaomba ni kuishi kwa amani.
Asante. Pia mama microphone.
Usilie. Mama usilie. Najua kupeana kuna shida, lakini wewe si hata ulipeana na wewe ulilia hiyo siku. Haya, sema jambo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sara Mkarana. Pia nami ninashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Hakika ni furaha sana kwangu kwa ajili ya mtoto kutoka kwa hatua kama hii. Ni furaha sana kwetu. Tunampeana kwa mikononi ya makuhani tukaweze kumpokea sana.
Haleluya.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante, chukua hiyo mic sanitizer, simameni tu hapo.
Amen.
Haya. Mzee Joel Katana mwalimu, nawe tu useme jambo moja tu, jambo moja tu, ndio nikuonyeshe kazi ile nyingine nini itakuwa.
Bwana asifiwe. Shetani. Mimi sina zaidi bali nashukuru Mungu pale ambapo amenitoa mpaka dakika hii. Tunashukuru sana kwa nguvu zake. Na ndise leo tunashukuru kwa sote tuko pamoja hapa. Jina la utukufu na lipewe Bwana.
Amen. Pigia Yesu makofi. Pia mama naye aseme jambo. Simameni tu hapo.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Margaret Manueli. Siku ya leo ni siku yangu ya furaha. Ninatoka umbali huu mpaka siku ya leo ni siku ya furaha, ni sabato ya mtoto huyu wangu. Kwa hiyo ni furaha yangu kubwa yangu ni kushukuru na mbarikiwe.
Amen. Haya basi, ninaomba hao wazazi mkiwa pale, mzee, unaona sasa mambo yamebadilika. Unaweza msalimia huyu kwa ile njia mtasalimiana, maana sio corona tu imepungua kidogo. Ukitaka kifua, ukitaka mkono, ukitaka ngumi ile ya kusukuma kwa mkono utafanya, alafu mrudi. Haya, mpokee, msalimiane, muachane hapo hapo hapo.
Yes, yes.
Asante, mbarikiwe na mrudi mkae. Mama, pokea mwenzako, salimianeni alafu mrudi. Amen. Rudini mkae, hakuna kazi yenu hapo tena. Haya, wapi wasaidizi wa hawa? Ninawahitaji, ninawahitaji. Tusonge nyuma kidogo, pale mbele kidogo. Hapo. Kaeni nyuma, nyuma, kaeni hapo, kaa hapo. Si huku mbele, mimi nilikuwa nataka nafasi. Mtu anaweza anguka. Haya. Joel Katana. Nafikiri ile pumzi nyingi umepumua sasa hii hautanisumbua. Na Judith pia. Ningeomba mnisikize kwa makini. Ninawaangiza. Kuna watu wanaongea na sijui unaolewa. Nawaangiza na kuwashauri nyinyi wawili, mnaposimama mbele ya Mungu na ambaye kwake hakuna siri ya moyo inayofichwa, kwamba mkiwa mmetafakari juu ya umati huu ambao unauona, hali zenu na imani mmoja kwa yule mwingine, mwelewe kabisa kwamba ikiwa kiapo mnachosema leo mtadumisha kama inavyotakikana na neno la Mungu, kusudi kufanya mapenzi ya Baba yenu wa mbinguni, basi Mungu ataibariki ndoa yenu. Mpaka sasa hapo unaona mmesimama, zinazozuia harusi isiendelee.
La.
Ongea, ongea.
La, hakuna.
Hakuna, ndio hiyo nilikuwa nangoja. Sema la, hakuna kwa sauti.
La, hakuna.
Hiyo ndio ungenifungulia, ukikosa hiyo singeweza. Pigeni makofi. Katana amesema ako chocho kabisa. Haya basi, upande wa Judith, kunazo sababu kati yenu mpaka sasa zinazozuia harusi isiendelee?
La, hakuna.
Mpigieni makofi. Wamesema mpaka sasa hakuna jambo lingeweza kuzuia, kwa hivyo harusi ipo. Haleluya. Haya basi, Katana amepewa msichana, na huku kila wakati utafuata sheria zangu, usifanye lolote. Ninaomba ufungue hiyo pasia polepole.
Pole pole, jipange tu, relax, relax. Sio na wasiwasi, relax. Anza kuitoa pole pole, uangalie kama ni yeye. Mic itakuwa kwa mdomo. Nikikuuliza useme ni yeye au si yeye. Na usifanye lingine, ninajua unaweza harakisha mambo. Hapo nazuia, kuna corona pia. Pole pole. Ngojeni ningojee. Yeye ndiye anajua design. Wewe enda tu pole pole. Ni wakati wako Katana kufungua uangalie. Angalia vizuri kama ni wengine wanabadilishwa. Na wewe ukifunguliwa nao usikae kama uko serious. Jua kuna mtu anafungua. Chungulia tu pole pole uangalie. Uhakikishe umeipeleka mpaka huko mwisho. Angalia vizuri sana, uangalie kama hiyo noti inaweza nunua kitu supermarket. Usiwe ni fake. Ujue kuna kamera zinakuangalia. Angalia vizuri mahali ulikuwa unaangalia. Huko kando. Angalia huko kando. Mahali unaangalia ujue ni yeye, uhakikishe ni yeye kabisa. Haya, Katana. Mike kwako, usiachilie mkono, shikilia mahali nilikwambia. Shikilia. Katana, umepata ni yeye?
Ndiyo, ni yeye.
Haya, pigieni makofi Katana amepata. Amepata ni yeye. Haya basi Katana, niko kwa upande wako. Utanijibu haya maswali nitakapokuwa nikikuuliza. Mic hiyo utaitumia vizuri tunapoendelea. And you are well and good. Ninakuona saa hii uso hauna shida, uko chonjo kabisa. Katana, Joel Katana, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo wa ndoa na kuishi pamoja naye katika ndoa takatifu.
Ndiyo.
Haya, utampenda, kumfariji na kumheshimu akiwa mgonjwa au akiwa mzima, na kuacha wale wengine wote. Ngoja, ngoja usijibu. Hiyo usijibu, ni hatari hapo. Hapo swali linauliza, utampenda, kumfariji, kumheshimu akiwa mgonjwa au akiwa mzima, na kuacha wale wengine. Ninataka hapo na kuacha
Wale wengine.
Ngojea, na kuacha, sema wewe mwenyewe, na kuacha
Wale wengine wote.
Hebu geuza uso uangalie hapa nyuma uone. Hebu angalia uone kile unasema utaacha. Angalia chenye unasema utaacha.
Hii kidogo
Maana si mchezo, au ndio utaacha. Au naona ndio utaacha leo. Na hata kusumbua. Haya, asante sana Katana kwa maana umenijibu vizuri. Utawaacha na kuacha wale wengine wote na kushikana naye siku zako zote.
Ndio, nitaacha wote.
Haleluya, mpigieni makofi. Niko upande wa msichana Judith. Utamchukua mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa na kuishi pamoja naye katika ndoa takatifu. Haya, amesema ndio, mpigieni makofi. Utampenda yeye na kumfariji na kumheshimu akiwa mgonjwa au mzima, na kuacha wanaume wale wengine. Hapo hapo kizungumkuti kiko hapo. Na kuwaacha wanaume wale wengine, na wanasikia. Hii pepo ya kusikia ni mbaya. Maana sasa hivi wanasikia wale wengine wote na kushikana naye siku zote. Mwekee mic kwa mdomo.
Ndio, nitaacha.
Aya, mpigeni makofi. Hao wamejibu vizuri na ninafikiri kila mtu anasikia. Enda maiki kwa bwana harusi. Ni wakati wa kiapo, na hicho ndicho kinaitwa kiapo ambacho utakidumisha vile ulivyosema. Basi mimi unajitaja jina, Na nitafuatana nawe vizuri. Haya, mimi
Mimi Joel Katana mwalimu
nakuchukua
na kuchukua
wewe nani? Sema. Unaweza taja mwingine.
wewe Judith Asubirwa
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
na kukaa nawe kuanzia leo
na kukaa nawe kuanzia leo na kuendelea,
na kuendelea kwa mema au mabaya,
kwa mema au mabaya,
kwa utajiri au kwa umasikini. Kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
na kukaa nawe kuanzia leo
na kukaa nawe kuanzia leo na kuendelea,
na kuendelea, kwa mema au mabaya,
kwa mema au mabaya,
kwa utajiri au kwa umasikini,
kwa utajiri au kwa umaskini,
kwa ugonjwa au kwa uzima,
kwa ugonjwa au kwa uzima,
kukupenda na kukutunza
kukupenda na kukutunza
mpaka pale kifo
mpaka pale kifo
kitakapotutenganisha,
kitakapotutenganisha,
kulingana na maagizo matakatifu ya Mungu,
kulingana na maagizo matakatifu ya Mungu,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Na ninakuahidi uaminifu wangu.
Mpigieni Katana makofi jamani. Haya basi, tunaingia upande wa msichana. Mimi utatuambia majina alafu tutaendelea.
Mimi Judith Asubirwa Mkabana
Na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Joel Katana
kuwa mume wangu wa ndoa
kuwa mume wangu wa ndoa
na kukaa nawe kuanzia leo
na kukaa nawe kuanzia leo na kuendelea,
na kuendelea, kwa mema au mabaya,
kwa mema au mabaya,
kwa utajiri au kwa umasikini,
kwa utajiri au maskini,
kwa ugonjwa au kwa uzima,
kwa ugonjwa au kwa uzima,
kukupenda na kukutunza
kukupenda na kukutunza
mpaka pale kifo
mpaka pale kifo
kitakapotutenganisha,
kitakapotutenganisha,
kulingana na maagizo matakatifu ya Mungu,
kulingana na maagizo matakatifu ya Mungu,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Na ninakuahidi uaminifu wangu.
Haleluya, pigia Yesu makofi. Haya, Katana sahihi tayari ujue huyu madamu wako amechoka sana. Amechoka sana hakika. Amechoka sana Katana. Na mpaka saa hii mpaka tupate ile inaitwa pigwa jeki. Utacheza pigwa jeki. Na saa hii utacheza piga jeki. Haleluya. Katana, ninaomba mtulize huyu mama vizuri. Kuna watu wananisumbua na simu hapa. Wanapokea simu ovyo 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 sababu ya network haiko free hapa. Na ninataka tukakatize laini ya stima zote hapa saa hii Katana. Na ninaomba saa hii kwa maana kiapo umekula kinatosha.
Amen.
Kinatosha Katana kupata kujua kwamba huyo ni mke wako.
Amen.
Na saa hii tunapoendelea upande wa pili, maana saa hii tumebakisha kidogo. Ninaomba Katana, tafadhali ninaomba kwa heshima zote.
Kwa heshima
Ile kisi utatandika huyu msichana wako ni ya kuzima simu zote tafadhali, na ninaomba wale wana simu sikienda ofu usiwe na wasiwasi.
mwaka Amen.
Katana, enda polepole hapo, kisi tu kiasi. Jitayarishe, hata kama ungependa nikuongeze masaa ya riaso.
Mos mos. Mos mos.
Mos mos.
Mos mos.
Patie tu polepole. Mama, jipange vizuri.
Mos.
Jipange juu vizuri. Weka hii maua, chukulia hiyo maua. Ngoja ngoja tu kidogo tu. Ako sawa. Kidogo tu. Wewe jaribu tu, ng'ang'ana tu kidogo uone. Sogea tu. Sogea tu. Kisi kidogo tu na usiogelee zaidi. Umechunguza, umeangalia, ndio huyo. Haleluya. Amen. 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 Ndio. Haleluya. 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 Hapo ukisikia uchungu sana toka nje tafadhali. Pia utuondolee this social distance.
Naomba pete za harusi zipate kufika. Wenye kuleta pete za harusi, pete za harusi haraka iwezekanavyo. Pete za harusi, ukisikia wivu weka yako. Haraka, ninataka pete, ninaziona pete mahali ziko na zihitaji sahihi. Weka huo wimbo, tunangoja pete. Tunangoja pete. Tunangoja pete. Basi nashukuru Mungu, pete zimefika na zimechanganywa. Haina neno. Hizi pete ya harusi ni ishara ya nje na inaonyesha neema iliyo ndani na ya kiroho, ikionyesha wote kuunganishwa kwa mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu kupitia kwa kanisa. Hizi pete ni ishara ya inayoonyesha kwamba mtu amefunga ndoa. Kuna watu wamevalia zingine tano. Kuna zingine zinamaanisha bwanako amekufa, zingine zinamaanisha you are divorced, zingine ni za mapepo, ukienda baharini unavuka bila feri, na zote ni pete. Lakini kwa sasa hizi Mungu wa mbingu tumemhusisha. Praise the Lord. Katika hii ndoa. Na nitaondoa hizi pete, alafu nikiomba wataenda kuzivishana na Bwana wa mbingu apate kuwabariki. Tuamini zote pamoja na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwema. Asante kwa kutubariki. Asante Mungu unayeweza, Mungu wa ajabu, Mungu unatenda. Siku ya leo, siku ya Katana Judith, Bwana, ambao wanaenda kufunga ndoa, tumefika wakati mwema wanapoenda kufishana pete hizi. Inaomba Yesu hizi pete ni ishara ya nje inayoonyesha kwamba kuna mipaka imewekwa kwa ajili ya hawa wawili waliokuwa pamoja kama mume na mke. Na Bwana anasema asante. Inaomba hizi pete wakati Bwana ninapoenda kuwapea ili wapokezane mmoja kwa mwenzake, ukashibariki. Na kuanzia sasa Bwana, hii ni ishara ya kudumisha kiapo, uhusiano kati yao katika maisha yao ya ndoa, Kuanza sasa mpaka kifo kitakapowatenganisha. Na wewe Mungu, ninaomba uaminifu wako wakati huu Bwana, wewe ndiye shahidi, ninapoenda kuwapea hizi pete, ukashibariki, ukavitakase kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kila mmoja atachukua ile ya mwenzake. Katana utachukua ile ya Judith, Judith atachukua ile ya Katana. Basi ikiwa tumejishikilia tu hivyo, Bwana wa mbingu apate kuwabariki. Peana maiki huku kwa baba Kisha. Tumefika wakati mwema. Alafu ninaomba spark ikuwe kwa macho. Macho contact spark ikuwe hapo. Aitwa contact. Kama kuna mwingine anadanganya mwingine, utajua kwa screen sasa hivi.
Amen.
Mnaangalia mwenzako ukiwa serious, lakini sio serious ya polisi. Haleluya.
Amen.
Tunaanza na bwana harusi. Bwana harusi. Huku ameishika ile pete, atasema maneno yafuatayo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Katana, shika mkono vizuri. Shika uangalie vizuri. Wewe ni mwalimu, umesoma, unajua mambo mengi. Haya basi, hiyo pete enda ukaiweke pale juu ya kidole juu, siweke. Ipandishe juu. Ipandishe juu, isimamishe hapo juu ya kidole. Pandisha tu, sio national flag. Hiyo ni pete. Hapo tu. Basi, hapo tu. Na ukae tu ufanye timing. Na yale maswali utaenda polepole ukijibu polepole mpaka tukimaliza unamaliza. Haya, utasema nyuma yangu Katana maneno haya. Kwa amana na ahadi, kwa amana
Kwa amana na ahadi ya imani yetu na upendo wetu wa kudumu,
ya imani yetu na upendo wetu wa kudumu, na kwa ishara ya pete hii
na kwa ishara ya pete hii
ninakuoa wewe
ninakuoa wewe Judith Asubiro
katika jina la Mungu Baba,
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu. Weka vizuri, uhakikishe vizuri. Hakikisha, sisitiza tu polepole. Hakikisha tu uko sawa. Haiko sawa. Asante. Haya basi, tunaenda upande wa biharusi. Shika mkono upande huu mwingine. Ile mkono wako unajua. Inua mkono, inua mkono, balance. Inua, shika vizuri, shika Judith, shika mkono huku chini. Shika mkono chini hapo. Judith operation yake iko sawa. Shika hivyo. Ndio kila mmoja aone. Enda pande. Ni sawa tu hata hapo. Haya, utasema maneno haya nyuma yangu. Ngoja usiweke, ngoja mwanzo. Weka mkono juu, weka pete juu huko juu ya kidole. Maana kamera inataka kuchukua hapo, usiweke, ishikilia hapo. Utaenda tu pole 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 ukijibu, ukifuata maneno yangu. Na utasema nyuma yangu. Kwa amana na ahadi
Kwa amana na ahadi ya imani yetu
ya imani yetu na upendo wetu wa kudumu,
na upendo wetu wa kudumu,
na kwa ishara ya pete hii
na kwa ishara ya pete hii
ninakuoa wewe
ninakuoa wewe Joel Katana
katika jina la Mungu Baba,
katika jina la Mungu Baba, Mwana
Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Weka tu pole pole, mpigieni makofi. Weka tu pole pole, angalia kama iko sawa. Haya, angalia. Shika mikono ni wako.
Basi ninaomba mgeuke mniangalie. Auseni mniangalie hapo mkisimama tu hapo. Shika mkono. Shikeni mkono, leteni mkono wenu pamoja. Naomba mdonjo. Usikie matangazo saa 7. Matangazo tunayo ni kama yafuatayo. Utukufu kwa Mungu, kama vile Joel na Judith wamekubaliana pamoja katika ndoa takatifu na wameshuhudia hivyo mbele yake Mungu na watu hawa, na wameahidiana uaminifu wao pamoja kwa mwingine, na wamethibitisha hivyo kwa kushikana mikono na kwa kupeana na kupokea pete hizi, na kwa mujibu na uwezo niliopewa mimi kama mhubiri wa kanisa la Yesu Kristo na ninaotambuliwa na sheria za nchi ya Kenya, natangaza kwamba Judith, Joel na Judith sasa ni Mr. and Mrs. in the name of Jesus. Sasa ni bwana na bibi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo nasema kwamba wale Mungu amewaunganisha pamoja, mtu yeyote asiwatenganishe. Ninasema tena na ninarudia ya kwamba wale Mungu amewaunganisha pamoja, mtu yeyote asiwatenganishe. Sasa now I declare officially Mr. and Mrs. Joel Katana Mwalimu. Amen. Endeleeni vizuri. Waendelee kucheza. Tukiletewa zile vitu. Wewe unakatiza na sijakukatiza. Endeleeni kucheza huo wimbo. Tunapojiandaa kwenda kuwaombea. Mungu wa mbingu awabariki ndugu. Haleluya. Haya, haya. Naomba mkapige magoti hapa. Enda tu chini, ng'ang'ana naye aende mpaka chini. Haya. Enda tu pole pole. Wakati ni wako. Na ningeomba wale wachungaji niko na wao wakuje hapa mbele.
Mulu Katana kikamata Judy, wewe unakamata Gloria. Oh. Sawa.
Ningeomba wachungaji wale tuko hapa. Unajua ukisikia jina la mchungaji unajua. Tunaenda kuomba. Mungu njoo hapa. Tunaenda kuomba kwa ajili ya hawa wapendwa, hii familia mpya ambayo imeanza. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Praise the Lord.
Amen.
Na ningeomba haya,
Usiye mtakatifu, kwa utukufu wa jina la Yesu tunakubariki kwa ajili ya wapendwa hawa.
Sema kwa kinywa chako. Mwambie Mungu, fungua kinywa chako. Mwambie Mungu sababu tulianza.
Asante kwa makuu yako na kazi yako Mungu, timiliza kusudi lako ndani ya mioyo yao, timiliza ahadi ambayo Bwana umewaambia katika safari yao hii Bwana, wanahitaji Yesu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu.
Tuliomba Bwana akatufungulia. Tuliomba ufalme wako maombi. Tumefika mahali Mungu ametenda. Jesus, we praise you, Lord. We thank you, we give you honor and glory. You are wonderful, Lord.
Yes.
Tunakushukuru Mungu. Mungu unayeshinda, unayetawala. Oh, we praise you, Lord. Asante Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu ishindi unayetawala. Siku hii ya leo Bwana, siku kuu ambayo tumeianzia na tulianza na maombi, tukajipeana kwako Bwana, tukaomba kama kanisa hili jambo tukalipeana mikononi mwako ili upate kutuongoza Bwana. Tunakuheshimu Bwana, tunakuenzi, maana sifa zote na utukufu ni zako. Umbali huu ambao tumefikia imegharimu mkono wako Bwana. Mahali tumefika, mahali Joel Katana alianzia, mahali Judith Asubirwa Bwana walianzia kwa pamoja. Jambo hili Bwana tuliliweka mikononi ilipotufikia, na siku ya leo Bwana tunalo jambo la kusema ni asante, kwa maana wewe ni Mungu uliyetenda. Huenda kuna mawazo ya mwanadamu ya kwamba hili jambo halitawezekana, lakini kwako Mungu yote yanawezekana. Ushindi ni wako Mungu siku hii ya leo. Mpe Yesu makofi ya shangwe unapokaa, umwambie asante Yesu, maana ametenda. Oh Jesus, we thank you. Ninaomba wachungaji tuelekeze mikono yetu juu ya hao maharusi wawili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu unayeandaa, na unasema ya kwamba usipoijenga nyumba hata wanaofanya hiyo kazi ya ujenzi wangefanya kazi bure. Wewe Mungu ndiye unayejenga hii nyumba. Vile tulianzia Bwana, tunasema ni asante, maana tumeshuhudia uwepo wako na ukuu wako, na ni asante Mungu, maana leo we've made a declaration of Mr. and Mrs. Joel Katana, na tunasema ni asante kwa kila jambo lote Bwana waliolianzisha, maana wewe ni Mungu mwema mwaminifu kwa kutimiza, umetimiza ndoto zao. Na wakati huu Bwana tunaomba Yesu ukawabariki, tunaomba Yesu ukawafungulie baraka zako, maana ni familia changa imeanza sasa hivi. Bwana wa uzima, ninaomba ukawabariki. Yesu, ninaomba ukashuke, malaika wako anayelinda watu wako ashuke na kuwalinda. Hii ndoa Bwana, ninaomba ukailinda, ukaizingire na damu ya Yesu, misingi iliyowekwa kwa neno Bwana ukawakumbuke na ukawabariki kwa jina la Yesu. Bwana, ninawaombea baraka zako, ukawabariki na watoto, ukawabariki na pesa, ukawabariki na amani yako, ukawabariki na upendo wako. Tunakataa kila nguvu zote za giza, kila uganga unaofanywa kwa ndoa zetu, kila nguvu zote za kusambaratisha ndoa zote za watu, kila roho za utengano tunazikataa sasa kwa jina la Yesu. Bwana, tunaomba kila mapepo ya kutembelea hii familia iwe ni Roho Mtakatifu, roho ya kuinua, roho ya kubarikisha, roho yenye baraka kwa hiyo familia. Na kwa sababu Bwana imeanza, tunakataa kisirani kwa jina la Yesu. Tunakataa mtazamo mbaya wa watu kwa jina la Yesu. Tunakataa kila roho mchafu kutembelea hii nyumba kwa jina la Yesu. Mungu ndiye mwema na mwaminifu. Hii ndoa nimeiweka chini ya ulinzi wako, nimeifunika na damu yako na kwa mikono ya watumishi wako uliowatia mafuta. Sasa tunatangaza mapepo ya kuharibu ndoa za watu kutoroka kwa jina la Yesu. Yesu, tunaomba Roho Mtakatifu akapata usukani kwenye hii ndoa changa, akambariki Joel Katana, akabariki mkewe Judith kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana na ninakuabudu. Ni asante kwa maana Mungu unayeweza. Hii familia nimeiacha mikononi mwako, na kila rafiki atakayekuwa, kila jirani atakayekuwa, kila yeyote atashiriki maishani mwao, Bwana awe ni yule wa msaada. Kisirani tumekataa kwa jina la Yesu. Utengano tumeukataa kwa jina la Yesu. Tumeomba baraka za watoto, tumeomba baraka za pesa, tumeomba baraka za hatua nyingine. Mungu naye inua hii familia sasa. Mungu, watu wako waitwe wabariki.
Asante Mungu, maana kuanzia sasa Mungu utambariki, utawabariki, utawainua. Na ni asante kwa ajili pia ya wazazi wao. Endelea na kuwabariki na kuwakumbuka. Hata kanisa Bwana ukalikumbuke, hata wachungaji ukawakumbuke, ili tupate kuendelea kuombea hii ndoa. Inuliwa Mwokozi na utukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haya, simama, muinue mkeo. Haya, waweke wimbo kidogo tukijiandaa. Ondoa hizi vitu hapa. Waweke wimbo wacheze kidogo hapa. Cheza pole pole. Haya basi, na nyinyi mkae hapo, wewe ukae hapo. Na ninaomba ile meza iwekwe vizuri hapa, waandalizi wa meza ndio ni wakabidhi cheti chao. Rudini nyuma kidogo. Wapi huo wimbo wao wacheze kidogo tukiandaa meza hapo. Ama shini zimeisha. Haya,